Saa 2 nitarejea na daktari, na ndio maana unaona nimechukua nafasi hii kuketi chini ili tuweze kuwa na haya mazungumzo ambayo tumekuwa tukiangazia sana masuala ya watoto wachanga, kwa sababu kulingana na statistics watoto wachanga wengi sana wanapoteza maisha yao, na wengi hupoteza maisha si kwa sababu ya magonjwa ambayo hayangeweza kuepukika. Mara nyingi wanapoteza kwa sababu labda ni lishe bora ambalo hawakupata, labda ni ulinzi, labda ni nini. Na ndio maana kwa hizi Jumatano tatu, leo ikiwa ya tatu, tumekuwa tukiangazia sana masuala ya watoto wachanga, na leo pia tunataka kuangazia hili swala la watoto wachanga haswa kwenye lishe. Je, yafaa tuwalishe namna gani? Ndio tumeambiwa mambo ya kuwanyonyesha, unyonyeshaji vizuri, ulinzi, lakini iwapo watapungukiwa na yale madhara labda yatakuwa yapi? Kwa sababu tunataka mama unapopata ujauzito, umeneemeshwa miezi 9, umepata mtoto wako, unapojifungua usimpoteze kwa sababu ya negligence. Kwa hivyo kwa heshima naomba uweze kuniruhusu niweze kualika Daktari Lilian Wairimu ndani ya nyumba, ambaye ni daktari anayeshughulikia mambo ya lishe haswa kwa watoto wachanga. Ako ndani ya nyumba, atakuwa anatuongoza katika mazungumzo yetu ya leo. Na wewe unaweza tufuata kwa 22914 na pia kwa Facebook page yetu Mwangaza TV. We are also streaming live on our YouTube channel Mwangaza TV Kenya. Karibu sana tena sana. 22914 Facebook page yetu Mwangaza TV na YouTube channel yetu Mwangaza TV Kenya. Karibu sana daktari ndani ya nyumba.
Asante, asante.
Wow, tuambie Daktari Lilian ni nani?
Asante sana Celestine. Kwa majina naitwa Lilian Wairimu.
Yes.
Mimi ni mtaalamu wa lishe bora na nafanya kazi na kaunti ya Kiambu. Niko sub county ya Juja, hospitali inaitwa Gachororo Health Center.
Yes.
And so this morning I'm privileged to be here to discuss about nutrition.
Yes.
Above that, I am a mother, I'm a wife, I'm a mother to 3 girls, and I'm married to one Patrick Kimani.
Wow. Wow, man, a man.
Yes. And so I'm happy to be here to talk about this nutrition. What is this nutrition that you're talking about today?
Nice one. Mtazamaji sasa umeelewa. Sasa nataka tuangazie neonatal. Mara nyingi unaenda hosi unasikia daktari anasema huyu ni neo, huyu ni neonate. You know, when we talk of neonatal nutrition, what are we talking about? Ama who are we talking about? Ni watu wa kitengo kipi?
When we talk about neonatal nutrition, tunaongea kuhusu watoto wadogo. In nutrition, nutrition is the fundamentals, or it's a basic need in every stage of our lives.
Yes.
And in stages, we have different stages. We have neonates. Neonates ni wale watoto wanazaliwa from kuzaliwa mpaka the first 28 days out, tunawaitanga neonates.
28 days.
Ama sana sana wanajulikana kama newborns. And then now from there tuko na wengine wenye tunaita infants wenye wako below 1 year.
Okay.
From infancy tuko na wengine tunaita toddlers wako between 1 year to 3, I mean from 1 year to 3 years. Then we have the preschoolers from 3 to 5 years. And then now we have the toddlers from 6 to 12.
Okay.
And then now from 12 years we have the adolescents up to 18 years.
And then you get adults.
So hao wote tunawaita pediatrics.
Aha. Kwa hivyo chini ya 18 they are all.
Wote ni watoto.
All right. So leo tunataka kuangazia kitengo kipi cha hawa watoto?
Tunaongea kuhusu neonates na sasa from the 28th day kuendelea mpaka 18 years.
Okay. So nataka tuangazie kwa sababu unapata kwamba tumekuwa tukizungumzia mambo ya unyonyeshaji wa watoto, vile ambavyo wazazi ama mama yafaa waelimishwe jinsi ya kunyonyesha watoto, na bado ni changamoto, na nitaomba bado tusisitize leo katika kuzungumzia, alafu tuanze kuzungumzia lishe ya hawa watoto pamoja na pediatrics.
Okay, sawa sawa. And so wakati tunaongea kuhusu nutrition, nutrition is a process.
Yes.
Ni process. When unachukua chakula yako unaweka kwa mdomo, that is when the process starts. That is nutrition.
Yes. Yes.
So the first thing when you eat your food, ukiweka kwa mdomo, see we start the chewing process, tunai break down into smaller particles, and then now it is taken to the stomach.
Yes, yes.
So in the stomach tuko na the process we call digestion.
Yes.
Inavujavujwa kabisa through the action of the enzymes and the juices in the stomach.
Yes.
And then now we continue after now the digestion, whatever we get from that food, now the nutrients, zote sasa there is a process we call absorption.
So hizo nutrients zote zinachukuliwa, zinapelekwa to the different cells in the body so that now you are able to function properly.
Properly, yes.
And so whatever remains after digestion, whatever remains now, there is a process we call excretion. Yote inatoka. So basically nutrition is a process, and we need nutrition for every living organism.
Okay.
We need good nutrition for that organism to prosper, for that organism to grow, for that organism to develop.
Yes. Yes.
But today tunaongea kuhusu now humans, because we have the human nutrition, we have the animal nutrition, we have the plants, but today we are specifically talking about the human nutrition. And at this time tutaongea kuhusu sasa watoto. Hatutaongea now from the above 18 years, tunaongea kuhusu 18 years and below, the pediatrics.
How? Okay.
Because now we believe wakati mtoto analishwa vizuri ama wakati anapata lishe bora akiwa mdogo, hiyo inasaidia mtoto sana. Because one, ina promote optimum growth and development. Huyu mtoto wako anaweza kukua vizuri venye inatakikana at every stage of his life, ana thrive vizuri.
Yes. Yes. Yes.
Again, inasaidia huyu mtoto kupigana na maugonjwa. One, because wakati unakula vizuri, you get your immunity is strengthened. So huyu mtoto atapigana na maugonjwa venye inawezekana vizuri.
Yes.
I don't know the right Kiswahili word I can use for that, lakini anaweza kupigana na magonjwa vizuri.
Yes.
Kwa hivyo mtoto wako atakuwa anagonjeka mara kwa mara, na tunajua watoto wengine wakigonjeka at times inafika to the worst point and we lose that baby.
Yes.
So if your baby is well nourished, huyu mtoto ataweza kuishi maisha marefu bila maugonjwa mingi. Again, we are able to correct the deficiencies. Watoto wanapatanga deficiencies, tuma upungufu kwa mwili sana. So wakati mtoto analishwa vizuri, tunaweza kupigana na hizo deficiencies. Kwa hivyo mtoto wako atakuwa vizuri kama watoto wengine wote throughout his life cycle.
Nice. Umegusia kwamba watoto wakikula vizuri, wakipata lishe bora, wanakuwa na kinga, si ndio? Hivyo ndio umetuambia. Na kuna reaction hapa ambayo anasema kwamba mimi mtoto wangu anakula sana, ana miaka 6, anakula sana lakini mwili wake umesalia kuwa mdogo. Yaani ukiangalia unaona kabisa huyu mtoto, yani unaona kabisa mwili wake hauko sawa. But yeye kukula anakula vizuri. Hebu tuanzie pale kwa sababu najua kuna wazazi ambao wako na tatizo kama lile, akiona mtoto wake amepunguka kimwili, anang'ang'ana wakule, na kuna wale wanakataa kukula na wengine wanakula. Sasa kama huyu anakula vizuri lakini mwili haupo. Let's talk about that.
Yes, asante sana kwa hilo swali. So tukisema ati mtoto anakula vizuri lakini hana mwili, inategemea.
Yes. Okay.
Because one, it is not the amount of food you eat, it is the quality. Yani quality ya chakula yenye unakula. Sababu tunasemanga ikikuja ni kwa chakula, you are supposed to uhakikishe ya kwamba mtoto anapata all the food groups, and in all these food groups tuko na different nutrients.
Yes.
Tuko na nutrients na tuko na food groups. So unaweza kuwa unalisha mtoto wako ama anakula vizuri lakini haezi yani kulingana na ile stage yako kwa life yake hapati yani kiwango ya kumtimizia mahitaji yake ya mwili.
Hapati hivyo vyote.
So sio kiwango ya chakula haswa, lakini it's the quality of that food. Sababu nilisema tukianza pale, we have the neonates, we have the infants and the rest.
Yes, yes.
Kwa kila group they have their required nutrients kwa mwili zenye wanahitaji for that particular time.
Sasa kama huyo ana miaka 6, tuzungumzie hawa ambao wako kati tuseme ya miaka 6, miaka 10 pale. Labda kiwango ama ni aina gani ya vyakula ambavyo yafaa wale ili viweze kudhibiti ile kinga?
Haya, tukiangalia watoto wenye wako from 6 years kama kulingana na hiyo swali, wenye wako miaka 6 sasa, huyo ni mtoto mwenye ako shule 1, ni mtoto mwenye growth yake pia iko very high, si ndio?
Kama huyo, yes. Yes.
Hapo ndio tunakutanga wanaanza kubuild, si ndio?
Yes.
Yes. So wakati tunasema ati huyu mtoto anafaa kukula vizuri, tunamaanisha kwamba anafaa apate all the 6 nutrients kwa mwili. Sawa sawa. We have the carbohydrates. Na hizo tunazihitaji sana kwa kutupatia nguvu kwa mwili. Sawa sawa. We have the proteins. And the primary role ya proteins ni kujenga mwili, plus now they have the other functions. We have the vitamins. Na vitamins ni mingi sana. Tuko na vitamin A, tuko na vitamin B, C, D, E and K. Ni mingi sana na kila vitamin iko na kazi yake kwa mwili. Again, we have the minerals, tuko na the fiber and we have water.
Okay.
So kwa hizi nutrients zenye huyu mtoto wetu anafaa kupata akiwa at that particular age, si tunaona ni mtoto wa shule. So mtoto sana sana tunataka even to develop his cognitive, the brain part.
Yes. Yes.
Sasa sababu ako shule, we want this baby aweze
Kukua bright, intelligent, yes.
kukua bright in school, vitu kama hizo, aperform vizuri kwa shule. Again, because of the exposure, we want also to build the immunity of this child, asikuwe ati akienda shule kama ni msimu kama huu kuna baridi, akikuja nyumbani akona homa, mambo kama hayo.
Homa.
So in nutrition, Kila mtoto kwa kila stage ako na requirements zake.
Na hapo kwa matunda, kwa sababu kuna aina nyingi ya matunda na kila matunda yako kwa msimu wake. Let's talk about the relevance of fruits and whether it is okay sisi ama mtoto kula aina moja ya tunda kwa sababu hilo ndio linapatikana. Kwa mfano kama ni msimu wa maembe, unapata maembe kwa wingi, so
Haya, tukiongea kuhusu matunda, matunda ni seasonal.
Yes.
So the best fruits kutumia ni zile zenye ziko on season. For example, we have different seasons.
Okay.
Tuko na season ya maembe, tuko na season ya machungwa.
Yes.
You see, in all these fruits, kila matunda iko na vitamin yake.
Yes.
So ukiweza kufuatanisha na msimu wakati matunda iko on season, unapata that particular vitamin at that particular time.
At that time. Okay.
So that now in the next cycle, for example, isipokuwa ni saa hii agriculture kidogo imechange, we can see tunapata maembe all through.
Even when it's out of season, yes.
But before tulikuwa tunapata maembe maybe in December, January, si ndio?
True. Yes.
So the vitamin A that is in that maembe, because matunda yote yenye iko na that color ya maembe, iko orange or yellow, iko na lot of vitamin A.
Okay.
All vegetables ama fruits zenye ziko deep yellow ama orange ziko na vitamin A. Na that vitamin is very important for that child, sababu inasaidia mtoto kukinga, inakinga, inapea mtoto kinga ya mwili.
Okay. Okay.
And it has also other advantages mtoto akikula kitu yote iko na vitamin. So assumingly mtoto wako alipata enough vitamin akiwa, yeah, in that season, maybe December, January, that is hii inaweza mtosha kurun throughout the year so that now we can get to the next season.
Yes. A.
But the good thing ni ati siku hizi, at least because of the way we are tuna mimea yetu inakuwa, we are able to get these vitamins through the year.
Okay.
Like now we have machungwa iko on season sana.
Yes.
With machungwa now we get now the vitamin C, which is also key kwa kuhakikisha kwamba the immunity of this child iko sawa.
Yes. Yes.
So watoto hakuna ati a specific matunda they can take, but bora ufuate the seasonal progressions ya matunda through the year so that they are able to get the vitamins.
Okay.
Na tunaona, before now we continue, you see, like those ones who are below 5 years, when we talk of those vitamins, kuna policy they are supplemented.
Yes.
But hu mwenye tunaongea about who is 6 years and above, hakuna policy yenye wanapewa ati maybe, for example, kama vitamin E, because below 5 years wanapeangwa vitamin E after every 6 months. But hu wako because ako 6 years ama about 5 years kupanda, hapati now that supplement. So what you can do as a parent ni to make sure that you give this baby a lot of fruits and vegetables, those ones that are seasonal.
Okay.
Sasa
Kwa sababu hata kulikuwa na swali ambalo liko related na that kwamba is it okay mimi kusupplement
ina depend.
kama
It is okay, but it depends.
okay with
It depends, why are you supplementing? You can supplement maybe because your child has deficiency. Ameenda hospitali, ameonekana ako na upungufu maybe wa a certain vitamin or mineral kwa mwili. For example, tuseme ako na issue ya damu.
Yes.
Ameenda kwa lab, amepimiwa kiwango cha damu iko chini.
Iko chini, yes.
So in this case unakuta huyu mtoto anaanzishwa dawa za kuongeza nini? Damu.
Damu.
So inategemea ni why are you supplementing in the first place. If the child has no deficiency, na kwa ile sahani yake unahakikisha that you have the food groups, because we have 7 food groups kwa watoto.
Kama kuna ugali na nimempikia sukuma na sina uwezo wa kupata ka protein kama kanyama, what do I do?
Vizuri sana umeuliza hivyo.
Kwa sababu ugali is readily available na sukuma.
Yes. Na tunaelewa now the cost of living nowadays is quite high.
Exactly. Yes.
But us tukiwa pale tuna advocate for at least huyu mtoto wetu aweze kupata all the food groups, at least 4 of the food groups.
Ehe.
Na unajua what happens with our population ni ati si ati hawawezi kuafford.
Ehe.
It is knowing ati hii inafaa kukua hapa, inafaa kukua hapa, inafaa kukua hapa.
Eh. I think nitaomba tutarudia hiyo kidogo tu. Niweze kusoma jumbe hapa ambazo zinatufikia kwa 2291 4229. Daktari tunaweza mpata wapi? Anauliza kliniki yake iko wapi? Haya, tuned in learning health tips for our kids. Asante sana, huyu ni Wangari Njoroge na Karo Nyaga, unasema uko tuned in tena sana. Huyu ni daktari mwenye maarifa. Asante sana. Upande wangu Jael unasema uko ndani, wewe ndio ulikuwa umeuliza iwapo it is okay to get supplements for children. Asante. Na Lilian ulikuwa umeuliza lile swali la mtoto wako wa miaka 6 ambaye anakula vizuri lakini mwili haupo. Asante sana. Tunaendelea kwa 22914 na pia kwa Facebook page yetu Mwangaza TV. Ilikuwa muhimu sana nipokee hilo ili nisome hili lingine ambalo linauliza, na mtoto ambaye hali vizuri, je, unaweza mnunulia multivitamins ama vitamins sijui vile vidonge vya ku sasa endelea, alafu Kamilisha na lile pia.
Yeah. Tulikuwa tunaongea kuhusu this family yenye maybe wanatengeneza ama amepika ugali na amepika sukuma.
Yes.
Na tunaangalia venye mambo iko siku hizi, mambo iko kidogo, cost of living is quite high.
Yes.
Yes. And so I was saying, unaona in that household unakuta ya kwamba sio ugali tu na sukuma, wako na others, lakini venye hawajui how to mix them.
Yes. Yes.
For example, unakuta mtu anatayarisha, like anaenda kwa soko ananunua mchele, ananunua viazi, aya, anakuja anatengeneza ikiwa supper.
Waru.
So unaona this parent, what we do, we now work on hiyo pesa yenye ako nayo for that time. So, let's say it's 100 bob. Na alinunua waru na akanunua mchele.
Yes.
So we start on, tunapangia hiyo pesa ndio at least tuweze kupata all the nutrients na tuhakikishe kwamba vikundi zote ziko pale. Sababu tukiongea vikundi tunaongelea vikundi gani? Tuko na kikundi yenye tunaita grains.
Yes.
Grains and grain products and other staple foods. Hii inahusu kina mahindi, kina mchele, tuko na ugali, tuko na vitu kama potatoes, ndizi na nini ziko kwa kikundi moja.
Yes. Yes.
Sasa so that is one food group. Tuko na kikundi ingine tunaitanga ya pulses. Ya pulses iko na maharagwe, iko na vitu kama lentils, iko na vitu kama nuts, iko na vitu kama seeds.
Yes. Wow.
Again, tuko na kikundi ingine tunaita ya dairy products.
Okay.
Hiyo ni maziwa na vitu zote za maziwa, nyama, hiyo ni kikundi pia tofauti.
Amen. Ehe.
Tuko na kikundi ya mayai, tuko na kikundi ya zile chakula nilikuwa nasema za vitamin A, zile ziko na hiyo color ya vitamin A, that is orange and deep yellow, and then tuko na other fruits and vegetables.
Okay. Asante. Samahani sana kwa hiyo itilafu ya sauti, daktari, utaniwia radhi. Utaniwia radhi, tarejea pale. Samahani sana mtazamaji kwa ile hitilafu ya sauti, inashughulikiwa na muda wowote tutakuwa tunarejelea ili daktari atueleze kiundani hivyo vikundi ambavyo tunahitaji kushughulikia tuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata lishe bora, kwa sababu ametoa mfano wa mzazi aliye na shilingi 100 ambalo najua atakurudi kuliendeleza. Una shilingi 100, umenunua mchele, umenunua waru. Je, utahakikishaje kwamba hili lishe linajumuishwa pamoja na vitu vingine ili mtoto wako ale vizuri? Samahani sana daktari, kindly please take that again.
No problem.
Yes.
Yes, tulikuwa tunazungumzia kwa mambo kuhusu hii nyumba yenye wanapika tu chakula moja. Yes, na tunasema ya kwamba the cost of living imeenda juu.
Exactly.
Yes, whereas hiyo pesa kidogo tuko nayo, we are able to budget, we can budget for it na tuweze kutimiza mahitaji ya huyu mtoto kupitia kwa zile chakula ambazo tutanunua.
Aha.
And so wakati tunaongea kuhusu food groups, inahakikishanga ya kwamba you are able to diversify. Yani hiyo chakula yenye unapata, hiyo chakula yenye unapika kwa hiyo nyumba hiyo siku na yenye utapakulia mtoto, inatimizia mtoto mahitaji yake ya siku kwa hiyo wakati.
Okay.
Sawa sawa. Na hapo ndio nilikuwa nasema tuko na vikundi 7 za watoto za chakula.
Wow.
Yes. Tuko na difference between food groups na tuko na difference between nutrients. Nutrients ni hizo kina carbohydrate, proteins, vitamins.
Nutrients, yes. Vitamins, yes.
Yes. Sorry.
Sorry. Pole.
And then we have the food groups. Na hizo sasa ndio tunaongea kuhusu now the grains, kina mahindi, kina mchele, tuko na vitu kama ndizi, viazi, tuko na arrowroot, sweet potatoes, hiyo ni kikundi moja na inafanya kazi moja.
Yes. Yes. Zote ziko kwa kikundi moja.
Yes. So wakati
Kwa hivyo hawezi ukaandaa mchele na waru ama na ndizi.
hiyo ni kikundi moja.
Nutrients ni the same.
Yes.
Okay.
Haya, tuko na kikundi ya pili tunaita ya pulses. Pulses na tuko na nuts and seeds. Pulses ni vitu kama maharagwe, black beans, unaziona hizo zinauzwa kwa soko.
Yes, yes.
Then we have the nuts. Nuts ni ground nuts, peanuts. Then we have seeds. Seeds ni mingi. We have sesame, we have simsim, flax seeds. They are many. They are in the same group and they do one thing.
Yes. Okay.
Sawa sawa?
Aha.
Yes. Hapo ndio tunapata a lot of, tunapata proteins.
Okay.
Haya, then we have another group, hizo tunaziita ya dairy products, hizo ni maziwa na vitu zote za maziwa.
Yes. Yes.
Bado hiyo ni kikundi peke yake.
Moja.
And then tuko na kikundi ya manyama na vitu zote za nyama. Yes, na nyama ni mingi. We have the red and the white meat.
Yes.
Hiyo ni kikundi tena moja.
Moja.
And then tuko na kikundi ingine ya mayai. Mayai ni kikundi peke yake.
Moja.
Alafu tuko na kikundi ingine ya vitamin A, rich fruits and vegetables.
Yes.
Hizo ni zile mboga nilikuwa nakwambia zenye ziko na color ya yellow na orange. For example kama maembe, ndizi haina vitamin. Unaona tukitoanisha haina vitamin A, iko yellow juu kwa ngozi lakini kwa matunda yenyewe ni white, si ndio?
Aha. Aha.
Yes, tunaongelelea kuhusu yenye utakula.
Kwa hivyo ndizi na maembe inakupa nutrients tofauti.
Yes.
Okay.
Yes, sasa ndizi iko kwa other fruits and vegetables, but maembe iko kwa hii kikundi yenye iko na hiyo color ya yellow.
Okay. Yes.
Even zinaitangwa aje, pumpkins, hizo unaona hizo zenye zinakaa hiyo color, hiyo ni kikundi tofauti.
Yes. Yes.
So wakati huyu mama amekuja na tumeona mtoto, yes, na tunaona mtoto ako na upungufu na tunafanya history because we do assessment na tutaziongelelea.
Yes. Yes.
Ukifanya assessment unakuta ya kwamba this mother ana afford whatever the mother is affording, that is what we work with.
Okay.
Hatuandikangi vitu ati tofauti, ati mama itabidi sasa aende aanze sasa kutafuta. We work with what the family can afford, so that now tunaweza hakikisha ya kwamba this family is secure in terms of food.
Afford. Yes. Yes.
So kama anapata 100 bob for food that day, so we budget for that 100, kumaanisha ya kwamba kama kuna watoto na kama kuna hata maybe a pregnant or a lactating mother and even the elderly na wengine kwa hiyo nyumba, they are able to get the nutrients kulingana na what they are affording, because hatutaki watu waende they break the banks wakitafuta chakula, ama usikie mtu akisema niliandikiwa nitumie hii na daktari.
100 bob. Okay. Yes. Yes. That's Nikule nyama.
So in that akisema ni daktari, sio yeye hakuown what you told that person, alifikiria ni yako. So whenever anakuja unakuta the person is not improving because ana feel ni yako, sio yeye, sio as in hakuown the process because they are not able to afford.
Yes. Yes. Ni daktari aliandika.
Yes. So as what we do, we do the assessment and then now we work with what you can afford.
Okay.
Yes.
Alright. Mimi nataka usaidie mzazi pale. Mimi niko na 100 bob. Niko na waru, niko na rice na naweza afford sukuma.
Uko na 100.
Niko na 100.
Haya, so kwa hii 100, for example, a cup of rice ama a kg of rice inaenda for how much?
A kg. 140, 145.
140. So kumaanisha tuseme kama you are two, maybe it's you and your child, si ndio?
Yes. Yes.
You can't do a kg per day.
Okay.
Hiyo ni mingi sana.
Yes.
So maybe we can talk of a quarter. And a quarter it's around maybe 40 or kama ni 135, maybe 40 or 50, si ndio?
Okay. Yes.
So hapa tuko na mchele, si ndio?
Okay. Ehe.
Haya, tuende kwa soko. Sawa sawa. Tukienda kwa soko hapa tutaweza kupata vegetables, si ndio? So hizo ni vikundi mbili, tutapata sukuma.
Tutapata sukuma. Ehe.
Ama ulisema hata uko na sukuma.
Yes. Ehe.
Haya, tuende tutafute maybe carrots, si ndio? Si carrots ziko na an orange color, si ndio?
Okay. Yes.
We are looking now for the vitamin A rich vegetables and fruits.
Okay.
Haya, turudi sasa tutafute maharagwe. We can budget for this 100 mpaka itoshe.
Na tupate, aha.
And again, what we do, tunahakikisha, unaona that time wakati unapata pesa, just buy that 1 kg of maharagwe uweke kwa nyumba so that when you want to use it unachota tu kidogo, because with pulses they are very economical.
True.
Yes, unaweza kuwa unachota kidogo unachemsha rather than wakati unaenda kununua wakati unatumia.
It becomes expensive.
Yes.
Nice one. 22914 na pia kwa Facebook page yetu Mwangaza TV. Ikiwa una swali, una ujumbe, uliza tu, alafu tuweze kusonga mbele tena sana. Na labda kitu kingine, do we have specific nutritional requirements for each category?
Yes, we do.
Okay.
Yes.
Let's talk about that.
Yes, kama venye nilisema tukianza tulisema tuko na different stages in the life cycle. Si tulisema we have small babies, the neonates, we have the infants, kuendelea hivyo. So in every stage tuko na specific nutrient requirement.
Yes.
For example, hawa watoto wenye tunasema below 6 months, hao ndio wenye we are advocating for exclusive breastfeeding because in breast milk we are able to get all the nutrients that that baby requires.
Yes. Breastfeed, yes. Need.
Haya, ikifika ni from 6 months kupanda sasa, hapa tunajua that the growth of this child iko juu sana. The baby is growing at a very high rate. So mtoto anahitaji enough nutrients to cater for that growth.
Yes. Yes.
Na hiyo growth inahusu the bones, si ndio? Hapa ndio tunakutanga watoto wanaanza kukaa chini, wengine wanatambaa. So tunahitaji that this baby should have strong bones, si ndio?
Yes, yes.
So ikikuja ni mambo ya bones, now we start working on those food sources that can zinalisha mifupa ya huu mtoto.
Mifupa.
So we start talking of the calcium, we start talking of the vitamin D. So tunahakikisha ya kwamba chakula ya mtoto haitakosa mambo kama hayo, si ndio? Haya, tunaendelea vizuri, our baby now starts walking. Now we are at 1 year. So at 1 year, kama tulianza vizuri pale, we did exclusive breastfeeding na tukaanzisha chakula wakati uliofaa na tukampatia what that baby required at that particular time. Tukiwa 1 year, huyu mtoto wetu anatembea na wengine hata washaanza kuongea, si ndio?
Kuongea.
So at that stage unakutanga mtoto ako very active. So from 1 year now we start also focusing on the immunity of this child.
Yes. Yes.
Sababu anatambaa, anashika kila mahali, ako everywhere. Yes. So hapa pia the requirements pia zinakuwa ziko juu.
Nyingi.
At this time sasa tunaongea about the vitamins and the minerals because we want to build the immunity of this child.
Yes.
Tunaendelea vizuri, now our baby is very strong. Na tunaendelea na clinic vizuri. Akifikisha maybe that age ya kuingia preschool sasa pia hapo pia we also continue focusing on the cognitive development of this child, sababu ako shule, and again the activity level at school is quite high, so tunahakikisha kwamba that baby is able to get kila kitu anahitaji. So at every stage of the cycle or of the life cycle mtoto wako, kuna a specific nutrient requirement. So whenever you come to the clinic na tuna identify that the baby is maybe 6 months ama ako 8 months, now we counsel you kulingana na the age of that child. Na children are different. My baby is different from yours.
Yes.
Watoto hawafananangi. And the problem with our society ni sababu wakati tunaangalia watoto hivi, unaona mtoto ni mkubwa, una feeling now your baby is doing well.
Ukweli.
Si ukubwa wa mwili ndio una determine the health ya mtoto. A child should have the right weight and the right height at that particular time.
Yes.
Na tutaongea kuhusu hizo assessments as we continue.
Alright. 22914 na pia kwa Facebook page yetu Mwangaza TV unasema kwamba uko ndani unafuatilia vizuri. Nice topic. Thank you so much. Huyu ni Ken all the way from Kamulu. Asante sana. Na kwa hii timu ingine unasema kwamba Sele niko ndani, mimi nina learn na take notes. Endelea ku take notes. Maybe you'll get there very soon. How do you assess me nikija hospitalini, ama what are the assessment procedures?
Wakati unakuja kwa hospitali, we have different forms of assessment. So tuko na zile tunasema anthropometric.
Okay.
Hizi anthropometric ni wakati unakuja tunapima mtoto kilo, tunapima mtoto urefu.
Okay.
Haya, kuna other forms of assessment, I mean anthropometric, wakati tunakuchukua your waist circumference. Now in adulthood tunachukua waist circumference yako, tunahesabu.
Okay.
So those are some of the anthropometric assessment. So kila mtu at any time of your life you have a certain weight and a certain height at that, especially in children.
Okay. Yes.
Yes. And then we have also other forms of assessment. Tuko na biochemical. Wakati ni wakati unakuja unatumwa kama kwa lab, for example, unaangaliwa now the nutrient, the specific, maybe for example nataka kujua sukari yako, now that one is biochemical assessment.
Yes. Yes.
Tuko na other forms of assessment like clinical. Unaweza kuangalia hivi maybe from your appearance, nione hapa there are deficiencies. Now you do the clinical assessment from the physical features, the skin.
Yes.
Yes. And then now we have the dietary assessment. Dietary ni when you sit with that patient, you discuss, you do a recall of what that patient has been taking, wamekula nini in the last 24 hours.
Yes.
Hiyo inakusaidia kuona maybe is this house food secure, mambo kama hayo.
Okay.
Yes.
Nice. Na kuna swali even as we come to the end of our show. What happens kwa sababu kuna reaction hapa kwamba mtoto wake hajafikisha miezi 6 lakini kilo zake ni nyingi sana. Akipelekwa hosi, she's always being asked, kwa nini unapatia mtoto chakula? Let's talk about that. Those kids ambao wanazaliwa na they tend to gain weight very fast even without supplement.
Okay.
Yes, let's talk about that.
Yes, kuna wale watoto wanakuja hospitali below 6 months na wako na kilo mingi sana.
Is there a danger? Yes.
It is okay provided you are doing exclusive breastfeeding, because mtoto anaweza kuwa mkubwa because of the genetic factor.
Okay. Okay.
Yes, but kama you are giving any other thing, you are not doing breastfeeding, then that one is a cause for alarm. But kama ni breastfeeding na ndio imefanya akuwe mkubwa hivyo, then it's okay. By the time that child is 2 years, atakuwa asharudi to his normal weight.
Okay.
Yes, so there is no harm. So wakati tunakuja,
Na hakuna danger kama mtoto atakuwa na weight kubwa. There's no after effects.
provided you are doing exclusive breastfeeding, there are no much dangers. Shida ni wakati you are doing mixed feeding.
Okay.
Like nanyonyesha na bado niko na kikombe ingine hapa kando na ninastahili kuwa nanyonyesha huo mtoto.
Okay. So it is okay.
Yeah.
Okay, na kuna wale watoto ambao wanazaliwa wakiwa na uzito mwingi. Wakati wanakuwa up to 1 year they are very healthy, alafu immediately they get to the, do we say the preschool ama the school going, yule mtoto anapungua kabisa kabisa kabisa. Is that
That one anapungua. Kwa nini anapungua kilo in the first place?
Okay.
Because unajua nao wakati mtoto anakuja anapunguza kilo all of a sudden na hakuwa, yani alikuwa sawa, kilo ilikuwa sawa. Now that one you need to take that baby to the hospital, sababu kuna causes mingi zenye zinafanya watoto wanapunguza kilo haraka. Maugonjwa ziko zenye zinawapunguza kilo very fast. So with that, yes, but unaona sasa hiyo weight loss ni dalili ya kuonyesha ya kwamba mtoto hayuko sawa.
Na saa hiyo haonyeshi dalili yote ya ugonjwa. Okay.
Could be the child has TB, maybe the child has issues with sugars, vitu kama hizo. So kama anapunguza kilo na
Na kwa yule ambaye hapunguzi lakini anaongeza kilo kwa Nisamee, pole pole.
Pole. Ehe. Tuko na kiwango ya kuongeza kilo.
Okay.
Na wakati unakuja clinic unaambiwa, "Hey, mtoto wako anaendelea vizuri," inamaanishanga kilo zake zinaongezeka. Unaona, like for the first 6 months tunaambianga wamama, nyonyesha mtoto vizuri so that every month ukikuja kwa clinic, kama nilimzaa na 3 kgs, nikikuja clinic anafaa kuongezea at least a kg for the first 6 months.
Yes.
Then now from 6 months and above unakuta waongezi that 1 kg, but at least a minimum of 500 grams kupanda, it is okay. Reason as to why hawafikishi 1 kg, tulisema there is rapid growth after 6 months. Huyu mtoto anakuwa sana.
Yes.
Sawa sawa. And also the activity level ya huyu mtoto iko juu.
Yes.
But akikuja na ongezea 500 grams, that is totally okay. A minimum of 500.
And this should also continue even in teenage. Kwamba lazima wao wakiongeza at least 500.
Yeah. Yes, but now in teenagers you have to be very careful. Unajua wengine in teenage sasa kuna other crisis. For example, they are exposed to junks, they are exposed to a lot of sugars.
Okay.
Yes. So haifai kukua tena zaidi sana.
Okay.
Yes, we have to monitor the patterns of feeding kwa huyu mtoto mwenye ako in that teenage. Yes, because unajua sasa in teenagers tena wakiongeza sana tunakuwa na issues with these teenagers. Emotionally they are affected. Anakuwa na low self esteem because ana feel she's too big to be in that category.
Yes.
Na tukiaffect huyu mtoto at that stage, we lose now the baby, because mtoto mwenye ako na low self esteem, si tunaona now they start wanaingia sana into influence and so yes.
All right. Nilitaka sana tumalize, lakini you will quickly respond to this, please. Thank you, Daktari. Please say something about lemon peel and the benefits. Maji ya ngozi ya lemon. Let's talk about that. I think let's deal with that first. Alafu I ask another question. Yes.
Haya, tukiongea kuhusu lemon peels. Lemon peels niyo maganda ya ndimu.
Ya ndimu.
Sawa sawa. So ndimu yenyewe iko na a lot of vitamin C.
Okay.
So wakati tunatumia ndimu wakati tunatumia vitamin C, I mean tunatumia ndimu tunapata vitamin C.
Ngozi, eh.
Na vitamin C inatusaidia kuboost immunity and also the skin health. Ngozi yako inakuwa iko sawa. So wakati tunachemsha maji ya ndimu kwa tuna, yeah, as in tunaichemsha so that now we can use it for our skin health, ina to benefit in one way or another, but not directly. The vitamin C is in that fruit. Kwa hiyo maji, yes.
Not in the skin. Okay.
Yes. So hii ngozi sana sana it is good for preservation. No, wakati unapika kitu una preserve na unaona kama wakipika wanaweka mandazi, hiyo nini inai preserve.
Okay. Okay.
Yes, but not the vitamin C content.
Okay.
Vitamin C content is in that juice.
It is in the fruit.
Yes.
Okay. A nice one. Asante daktari. Ever asking for mothers what I can eat to increase weight if unborn child. Okay, I don't really understand. Weight if unborn child. Asijaelewa. But maybe what can a mother eat to increase weight?
When she's pregnant.
I really don't know. Now, hiyo hujaandika vizuri. I wish you could really like uandike vizuri nielewe. My baby is 1.2 years but not gaining enough weight. She's 7.1 kgs.
Why is the baby not gaining weight? Now we start there.
Okay.
Could be ni mgonjwa.
What could, okay, yes.
Could be maybe whatever you are giving the child haimeet the requirements zake.
It's not a balanced one.
Yes.
Okay.
Again, kuna tendency most mothers wanapeanga watoto a lot of snacks. They don't give food. You see, in food now we carry the food groups. Tunabeba vikundi zote za chakula. But when we give the snacks, the healthy snacks, for example, let me give an example.
Yes.
Maybe you get a patient anakuja kwa hospitali anakuambia asubuhi I start with uji, then saa 4 nampatia uji ama nampatia maziwa, saa 7 nampea chakula, saa 10 nampatia uji, then jioni anakula supper. So in that case, Mungu mtoto amefeed mara ngapi? Amefeed twice. Because amekula saa 7 na amekula saa 10. Na tulisema pale mbeleni ni ati mtoto growth yake iko high from 6 months, ndio? So haja meet requirements zake za siku.
Yes.
So what we do now, we change the whole cycle. We give a lot of food and we reduce what? The snacks, so that this baby can add weight.
Eat and eat, eh?
Na hizi snacks naongelea, sisemi zile tunanunua huko, nasema now the healthy snacks. Naona kitu yote unapatia
Healthy snack ni kama gani, daktari, tunapotamatisha?
ile, for example kama fruit, we can consider it as a snack.
Okay. Okay.
The reason as to why we are calling it a snack ni sababu inabeba one nutrient.
Okay, one nutrient.
Yes, but food sasa inabeba all the four, I mean the 4 out of the 7 nutrients zenye mtoto anahitaji.
Okay. Okay.
So huyu mtoto anaweza kuwa anakosa kuongeza kilo sababu hapati nutrients zote zile anahitaji for that particular time.
Okay. Nice one. Your final remarks, even as we wrap up the show.
So thank you so much for this chance kukuja kuongelelea kuhusu nutrition. Nutrition is broad. Tunaweza ongea kuhusu nutrition kwa watoto, tunaweza ongea kuhusu nutrition kwa watu wazima, even in elderly, kuna specific requirements in elderly people. Tunaweza ongelelea, but himizo langu leo ni we make sure that at least we are giving our children the best. Jaribu at least 4 out of the 7 that tumediscuss, ndio mtoto wako apate, na ndio tupunguze the challenges that our children are getting, because some of these challenges ndio unakuta ya kwamba they are affecting our children so much, na akifika in adulthood sasa unakuta na huo mtoto wako exposed to lifestyle diseases. Unakuta huo mtoto her immunity is not okay, so unakuta anakuwa na issues za illnesses every now and then, unakuta ako na deficiencies. So himizo langu leo ni we make sure that we are giving our children the best. Whatever you have, ipangie kulingana na the food groups that we've discussed.
Wow. Thank you so much, Daktari Lilian, for coming.
Asante.
May God bless you.
Amen.
Asante sana mtazamaji kwa kufuatilia awamu hiyo ya mazungumzo. Mungu akubariki sana na akutende wema. Utaniruhusu niweze kumrelease daktari, lakini kipindi chetu bado kinaendelea, tutarejea kutamatisha. Kwa sasa naomba mwelekezi tuweze kutambua wale ambao wamedhamini kipindi cha leo.